Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu na palipoinuka, asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya muda na wakati huu tena. Asante kwa nafasi uliotupatia mimi pamoja na mtazamaji anayetazama kipindi hiki na kusikiliza kipindi hiki. Mfalme wa amani, muumba wa mbingu na nchi, asante kwa kuwa ni upendeleo wako, ni namna ambavyo wewe umetukirimia tu neema, si kwa nguvu zetu wala si kwa akili zetu, bali ni upendo ambao wewe umewachilia kwetu. Asante e Yesu kwa ajili ya neno lako ambalo unaendelea kuliachilia kwetu kila itwapo leo. Asante kwa ajili pia ya neno lililotuandalia siku ya leo. Tunakusihi e Bwana, kwa namna ya pekee na ya ajabu, neno hilo likapate kutusogeza kutoka mahali fulani, likatutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Zaidi ya yote nikisihi nguvu za Roho wako Mtakatifu zikawe pamoja na sisi, zikitufundisha na kutuelekeza, ukatufunulie itupasavyo kuelewa. Nguvu zako Bwana zikamwatamie na yule pia anayetazama au kusikiliza kipindi hiki, ukakae pamoja na yeye, ukambariki, ukamneemeshe na ukamwelekeze sawasawa na jina lako. Na yote ambayo wewe umeyapanga katika maisha yetu yakatimilizike kwa kadiri wewe ulivyotaka. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nipende kukaribisha tena siku hii nyingine katika tafakari ya neno la Mungu, na nikusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipokushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu tafakari zilizopita mpaka hii ya leo tunaendelea na tafakari tena. Na nikukaribishe pia wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza unajiunga nami katika tafakari hii ya neno la Mungu. Na nikusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata tafakari pindi zinaporuka hewani. Basi siku hii ya leo tena Mwenyezi Mungu anatupatia tafakari ya neno lake, tukiwa na kichwa kinachotuongoza, kichwa cha somo kikisema kiburi cha mwanadamu. Leo tunaangalia au tunatafakari habari ya kiburi cha mwanadamu. Tumekuwa tukitizama habari ya kuumbwa, kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu katika vipindi vilivyopita. Tukaona ya kwamba ulimwengu umeingiwa na mauti kwa sababu ya husuda yake Shetani, na tukaona cha kufanya ni nini. Na kama hujabahatika kupata tafakari hiyo, basi nikusihi tu urudi ujipatie tafakari hiyo, tafakari ambayo inaongozwa na kichwa cha somo kinachosema umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa tunaenda kuona kiburi cha mwanadamu. Ni kama mwendelezo wa pale ambako tulikuwa tumeshaendelea, ni kama mwendelezo wa pale tulipoishia. Kiburi cha mwanadamu. Nini maana ya kiburi? Kiburi ni nini? Inawezekana ziko maana nyingi sana ambazo unazifahamu, ambazo zinazungumza kuhusu kiburi. Na mimi leo nimechukua maana hii. Kiburi maana yake ni kufanya jambo kinyume wakati unaelewa vizuri hasara yake au madhara yake. Nimesema kiburi ni kufanya jambo kinyume ili hali unaelewa kabisa au unajua kabisa, unaufahamu sawasawa wa madhara yake. Unajua hasara ya hilo jambo. Unajua kabisa nikifanya hivi matokeo yake ni haya, lakini unafanya tu. Ulipaswa ulifanye kwa namna fulani ili lilete faida au lilete manufaa. Unasema hapana, siwezi nikafanya hivi fulani akafaidika, siwezi nikafanya hivi wakafaidika, siwezi nikafanya hivi hapana. Unakwenda kinyume, lakini saa hiyo unaelewa madhara yake. Hicho ndicho kiburi. Maana yake ninaelewa ninachokifanya. Kama ningekuwa sielewi, hapo hapo si kiburi. Lakini naelewa kabisa kwamba nikifanya hivi mambo si sawa sawa. Kiburi. Naelewa kabisa nikijibu vibaya naweza nikaharibu hali ya hewa katika familia. Ninaelewa kabisa nikiongea hili neno naweza nikasababisha watu wakasambaratika. Lakini natamka tu. Kiburi, kwa sababu ninaelewa. Na maandiko yako wazi yanatuonesha mambo haya kuanzia tulipoumbwa. Mwanadamu ameumbwa, amepambwa vizuri, Amepewa umiliki, amepewa utawala, akapewa na maagizo. Angalia, amepewa maagizo, ameagizwa, maagizo anayafahamu, anaelewa, lakini akaja akafanya tofauti. Tuone kwenye maandiko, tukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Angalia, baada ya kuwa Adamu ameshaumbwa, mwanadamu wa kwanza ameumbwa, angalia anapewa maagizo. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mambo mawili, ailime na kuitunza kwenye bustani. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ni maagizo amepewa. Lakini angalia sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6. Angalia kilichotokea. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mazungumzo kati ya shetani na mwanadamu. Alafu baada ya hapo, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Unaona jinsi mambo yalivyo sasa. Aliumbwa vizuri, akapewa maelekezo. Sura ya 2 tumeona alipewa maelekezo kwamba utafanya nini, mipaka yako ni wapi, utafanya kipi, kipi usifanye, utaenda wapi, wapi usiende. Lakini adui anakuja anamshawishi, na yeye anakubali. Alipokubali tayari madhara yakaingia, kwamba amefanya jambo ambalo tayari anaelewa. Ukisikiliza hayo maelezo ambayo mwanamke na shetani walikuwa wakijibishana, unaona kabisa kwamba uelewa upo, kwamba alikuwa anajua Mwenyezi Mungu ameshamwambia hili usifanye, litakuwa na madhara, lakini hatima yake kafanya. Kiburi, kiburi. Haya, labda tuone tena, tuone Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tuone wa 14 na wa 15. Jinsi Mungu ambavyo alikuwa akisema na wana wa Israeli kwa habari kama hii, halafu na nini ambacho kilipaswa kufanyika. Ni kama vile vile ambavyo kwa Adamu ilikuwa. Aliwaambia hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Unaona, ni maelekezo ambayo tayari yana ahadi ndani yake ya nini kitatokea kama utafanya hivi. Anasema ya kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, hapo ndipo baraka ambapo zitakufuata. Na saa hiyo, angalia kile kitabu cha Mwanzo tulichokisoma. Maelekezo aliyompa alimwambia ukifanya hivi utakufa. Maana yake kama usipofanya utaishi. Ni maelezo ambayo tayari yanakuonesha kwamba kuna faida na kuna hasara, kuna matokeo chanya, kuna matokeo hasi yapo. Angalia, tuendelee na huo mstari wa 14 na wa 15. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 3 na kuendelea, amezitaja hizo baraka ambazo zitaambatana. Alipofika mstari wa 14, lugha ikageuka, akasema, msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia, Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Ukiendelea, ameendelea kuzitaja laana. Sasa angalia, mwanzo ameanza kwa kutaja baraka, halafu mstari wa 14 anasema kama usipokengeuka, hizi baraka zote maana yake ni za kwako, lakini kama ukikengeuka kuna ambazo zinakufuata. Na ukiendelea kusoma habari hiyo ya Kumbukumbu la Torati, safari hiyo ya wana wa Israeli, unaona kabisa waliendelea kwenda kinyume, waliungana na miungu mingine, wakaenda kuitumikia miungu mingine. Mwana wa Mungu, kiburi kinachotusumbua mpaka leo ukifuatilia kwenye maisha yetu ya kawaida, kiburi. Maelekezo tumepewa na Mungu kila siku, anaendelea kuzungumza na sisi kupitia neno lake, kupitia watumishi wake kila siku, ya kwamba tunapaswa tufanye nini, tunapaswa tusifanye nini. Lakini kiburi kinatusumbua, tunafanya yale yale. Angalia mfano mzuri kwenye familia zetu, nini kinaendelea? Ni kiburi tu. Mtu anafanya lile lile ambalo anajua hili mwenzangu hataki, hili yani, anajua kabisa hili madhara yake ni nini. Anajua mwenzangu hapendi hiki na kinafanya. Anajua mwenzangu hiki huwa anakichukia lakini nafanya. Anajua mwenzangu hiki kitu huwa hataki kabisa lakini nafanya. Unaona vita zinaingia, unaona hali zinageuka. Tuna ndoa nyingi ambazo ziko ICU, lakini tatizo nini? Kiburi. Si kwa wanawake, si kwa wanaume, kiburi. Mungu atuhurumie sana. Kiburi ndio imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha watu kupotea. Kiburi imekuwa ni sababu kubwa sana cha watu kudidimia kihuduma, kudidimia kiroho, kutoka katika ile nafasi waliokuwepo, kutoka katika baraka walizokuwa nazo. Kiburi. Wamejikuta wako ukiwa sasa kwa sababu ya kiburi. Mtu anakosa yale mema ambayo angepaswa kuyapata au kuwa nayo kwa sababu ya kiburi. Kiburi tu. Tumuombe sana Mungu atuhurumie, atusaidie pia tuweze kushinda kiburi, tuweze kushinda hiki kitu, kwa sababu ni kitu cha hatari kweli. Ni kitu ambacho kinapoingia ndani ya mwanadamu kinavuruga utaratibu kati yake yeye na Mungu, kati yake yeye na mwanadamu. Angalia jamii unayoishi nayo ikoje. Angalia makanisani nini kinaendelea kati ya viongozi na watu ambao wako chini ya hao viongozi. Mchungaji, padri, askofu, shemasi, wainjilisti, wahubiri, nini kinaendelea hapo? Kiburi. Huyu amesemaje na huyu amesemaje? Kiburi. Ninaelewa kabisa nikifanya hili litaleta shida, lakini nafanya tu. Kiburi. Hebu fikiri, nimesoma neno la Mungu leo, usiibe afu naiba. Yaani nimeambiwa leo usiibe na naiba saa hiyo hiyo. Yaani saa hiyo hiyo ambayo mchungaji yuko madhabahuni anasema usiibe, imeandikwa usiibe, alafu hiyo mimi namnyofolea mwenzangu kanisani hapo hapo. Ni mambo mangapi ambayo Mungu anatuelekeza tusifanye na tunafanya? Hebu fikiri tena. Tuko madhabahuni. Fikiri madhabahuni pale. Mchungaji, padri anasema imeandikwa msihukumu nanyi msije mkahukumiwa. Alafu saa hiyo hiyo unaanza kumhukumu huyo huyo ambaye anazungumza mbele yako, anasema huyu mwenyewe anasema, lakini yeye mwenyewe unaanza kumhukumu saa hiyo hiyo. Kiburi. Kwa ninafanya kitu ambacho ninaelewa kabisa madhara yake. Kiburi. Mungu atuhurumie sana na Mungu atusaidie tuweze kutoka katika eneo hili. Na Mungu ni mwenye rehema na ni mwingi wa fadhili. Tukirudi kwake, tukikaa kwake, atatuhurumia, atatusamehe na atatuweka tena kwenye msingi wake. Basi nikushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja katika tafakari hii fupi. Kipindi kijacho tutaangalia vyanzo au chanzo cha kiburi ni nini. Chanzo cha kiburi. Basi nikushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja katika tafakari hii. Niendelee kukusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Basil Lucas Hulilo katika tafakari hii ya neno la Mungu siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki na aendelee kuwa pamoja na wewe akikuneemesha zaidi. Mungu mtakatifu, mfalme wa wafalme, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu na wakati huu ambao umetufunulia juu ya neno lako na umesema na sisi juu ya habari ya kiburi, ya kwamba kuna vitu ambavyo Wewe umetuagiza tufanye, lakini sisi tunakwenda kinyume na hayo, ingawaji tunajua kabisa ya kwamba kama tungefanya tungepata baraka, na kwa sababu tunaelewa tunafanya bado kinyume, tunakosa baraka zako, tunapata laana. Mfalme wa wafalme, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya muda na wakati ambao umeuratibisha. Asante kwa ajili ya kipindi hiki cha leo. Asante kwa ajili ya tafakari hii ambayo umetupatia juu ya kiburi ambacho tunacho wanadamu. Mfalme wa amani, tunakusihi na tunaomba rehema zako, ukaturehemu, ukatusamehe kwa huruma yako, ukatufutie makosa yetu haya ya kiburi. Tunashindwa kukuheshimu, tunashindwa kukaa sawasawa. Angalia ndoa zetu zinavurugika kwa sababu ya kiburi. Makanisani ni shida kwa sababu ya kiburi. Familia nyingi zinapata tabu kwa sababu ya kiburi. Vikundi vingi vinavurugika na kuharibika kwa sababu ya kiburi. Bwana, tunaomba huruma yako, ukahurumie Bwana, ukaachilie rehema zako, ukatusaidie kuweza kushinda kiburi hiki. Bwana, tunakusihi pia ukatazame kipindi kinachofuata, uje utufundishe habari ya chanzo chake, ili utusaidie kuweza kuepuka na kushinda vyanzo hivyo, katika jina lako uketie mahali pa juu na palipoinuka. Asante Bwana kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki ambaye anakitizama na kukisikiliza mahali popote alipo, awe kazini, awe nyumbani, mahali popote alipo Bwana ukambariki, ukamguse, ukamuimarishe kiroho na kimwili, ukamsaidie pia tafakari hii ikamsaidie kumhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukamkuze na kumnemesha kiroho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mbariki katika kazi yake, mbariki katika afya yake, muimarishe pia kama ana shida mahali popote. Bwana, wewe ni mponyaji, nenda ukamponye sahihi. Akiwa ni mgonjwa, kamguse mahali hapo, damu yako ya rehema, damu yako ya uponyaji ikamponye kwa namna ya pekee. Na kama anasumbuliwa na jambo lolote, Bwana tangulia katika tatizo hilo, ukaguse Bwana kwa mkono wako, ukamuondolea tatizo hilo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na kushukuru, amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana.